Jamani, nyie maisha haya bana, mimi sitaki kusema kinachoendelea huko nyuma. Bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Dadas. Hii ni soga ya pili sasa hivi tunaingia. Leo ni Relationship Thursday hapa kwenye Dadas. Kabla tujaenda kwenye soga ya pili nilikwambia inahusu nini? Nataka nikwambie kuhusiana na The Kilimanjaro Institute of Technology and Management wanaopatikana Mwenge na Sinza Mapambano. Mimi sasa naona nishakuwa hadi mwalimu mkuu msaidizi, sijui ni nani pale. Na kukumbusha tena, nenda pale Mwenge ama Sinza Mapambano, kachukue kozi mbalimbali, soma ili uongeze maarifa, uache alama kama hayati Benjamin Mkapa ndugu yangu. Maana pia amefika pale ni elimu pia ilihusika. Nakwambia hivi, kuna kozi ndefu kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Accountancy, lakini pia kuna ofa ya kozi fupi kama CCTV camera, video production, electrical installation na nyingine nyingi kibao, yani wewe tu. Namba za simu za Kilimanjaro ni 0717816034 au 0766348652. The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Basi sawa. Soga ya pili bwana, kwenye pita pita zetu huko tukakutana na video ya mwanadada, inaonekana kama vile ni Black Americans, ni watu wa Marekani huko. Ni couple, mtu na mwanaume wake. Sasa sijajua kama ni mtu na mume wake, lakini ni mtu na mwanaume wake na wanaishi pamoja na wana mtoto. Sasa ikaonyeshwa hii video mwanadada akiwa anaanza kama anaanza kama anaosha vyombo pale, mkaka akaja, sio maigizo, hii ilitokea kweli. Akaja pale mkaka akamwambia, mimi akaanza kusifia, you are really a hard working woman, eh? Lakini leo nina surprise kwa ajili yako na zawadi yako. Anamwambia what really? Surprise tena zawadi? Kwani leo ni birthday yangu? Anamwambia nina zawadi yako. Akampa mfuko wa zawadi. Kumpa ule mfuko wa zawadi kama unavyoona hapo bwana. Dada akafurahi kweli, and she was very excited. Akafungua ile zawadi. Kufungua ile zawadi, maneno mengi, akakuta kwanza chupa ya wine. Akasema wow, okay. Kwani kuna nini? Akamwambia wewe endelea kufungua, kuna zawadi nyingine. Akamwambia wewe, oh my God, usiniambie umeniletea ile necklace yangu ile nilikuwa naipenda. Akamwambia endelea kufungua. Akafungua mfuko unaofuata. Fungua, anatoa mfuko unaofuata, kuna mfuko mwingine. He, akamwambia endelea kufungua. Anafungua, akatoa mifuko mingi kama minne hivi yani, anatoa mifuko tu, anatoa mifuko tu. Baadaye mfuko wa mwisho ukaja ukahusika na kibahasha hivi cheupe. Akamwambia hichi ni nini? Okay, kama sio necklace basi iwe ni ticket ya ile safari niliyokuwa nakwambia natamani sana kwenda. Dada amefungua ile bahasha kuja kusoma, akamwambia isome tusikie. Anaangalia, anakuta ni results za DNA. Baba, mzee baba sasa alienda kucheck DNA ya huyo mtoto. Akajua ya kwamba huyo mtoto sio mtoto wake. Kwa hiyo alikuwa anamlea siku zote, na katika hiyo video akasema nimekaa na nyie miaka 3, huyu mtoto sio wa kwangu, ina maana kwamba ulikuwa unanidanganya. Akamwambia why did you have to do this? Akawa analia. Kwani umefanya hivi? Kwani umefanya hivi? Lakini mtoto anakupenda. Akamwambia lakini kwa nini umenidanganya? Huyu mtoto sio wa kwangu, huyu mtoto sio wa kwangu. Akamwambia kwa hiyo, akamwambia naomba fungasheni kila kinachowahusu, ondokeni nyumbani kwangu.
Wewe na mwanao.
Nimeumia sana, nilimpenda huyu mtoto, nilijua ni wa kwangu na nilikuwa naishi naye kama mwanangu, lakini umeniumiza sana. Bana bwana. Haya mambo kwenye maisha yetu ya kila siku yapo yanatokea. Lakini huyu amepewa majibu, amepewa live, yani black white kwa njia ya surprise. Inaonekana alikuwa anapenda zawadi. Kwa hiyo na wewe ukitaka kumuumbua mtu wako, nenda kwa njia anayoipenda. Kama ni chakula, kampeleke kwenye chakula huko. Tunauliza, nini kinaweza kukupelekea ukamficha mwenza wako mambo ya msingi?
Hapo kuna kufichana kwa vitu viwili. Tukija kwenye swala la ujauzito, siwezi kama hatujaoana, nitamwambia tu mimi na wewe basi, ili niangalie maisha mengine, ili kusudi nisimsingizie tu kwamba kile kiumbe ni chake. Sawa, lakini kama tumeoana, niko kwenye ndoa, nitafanya siri. Sasa nikisema kwamba mume wangu huu ujauzito sio wa kwako, si ndio nitaachika? Kwa hiyo jambo kama hilo mimi siwezi kumwambia.
Na aibu juu.
Na ni aibu ni kubwa sana, ni aibu kubwa sana. Kuna mtu mmoja siwezi kumtaja, mke wake alifanya hicho kitendo. Kwa hiyo ndoa ikavunjwa. Yaani mtoto kaishajifungua lakini akamwambia nisamee, sio wa na ni mke kabisa wa ndoa.
Ha. Halo.
Tukitoka hapa nitawaambia ni nani.
Tuambie ndio.
Ni mke kabisa wa ndoa, akamwambia huyu mtoto sio wa kwako, naomba tu unisamee kwa sababu baba yake anamtaka. Mke wa ndoa, ndoa ikawa imekufa pale. Kwa hiyo kwenye swala la mimba Kama ni mume wangu sintomwambia. Tukiacha mambo ya msingi hayo ya mimba sijui ya nini. Kimfano mambo ya labda unafuatilia kazi. Unaweza ukamwambia mtu wako kumbe kiroporopo. Mke wangu anatafuta kazi yeye, hilo nalo ni jambo la msingi. Hapa tumesema mambo ya msingi. Hilo nalo ni jambo la msingi. Unakuta anakufelisha kwa ujinga wake akikaa kijiweni, si mke wangu bwana kaandika barua pale ya maombi ya kazi, ila inavyoonekana atapata. Sasa unajikuta mtu kama huyo anakufelisha na kurudisha nyuma. So kuna mambo ya kumwambia mpenzi wako na kuna mambo ya kuto kumwambia, kama swala la mimba na swala la kazi, angalia kwanza uone itakuwaje. Na kwenye swala la mimba kama ana pesa afu yule alionipa hana pesa, mimi nitamsingizia tu kiukweli.
Ah, Umai umebadilika tena. Wewe umesema
Kwenye pesa sasa hapo nimerudi kwenye mtonyo. Unajua unaweza kumwambia mtu na mimba yako kweli ni yake, alafu hana hata shilingi 10. Shilingi 10 nyekundu hana kusema anaweza kuilea.
Wewe unabidi tu mwambie sio wako.
Inabidi tu umsingizie mtu mwingine ili aweze kukupa yale mahitaji muhimu.
Jamani. Haya mambo wadada ndio wanaoyafanya. Na mimi nikwambie tu nimekuta kwenye comments huko kuna wakaka wameongea.
It's true. It's true.
Mimi leo natamani nione comments kupitia Instagram page yetu ya Dada's TV Show.
It's true. Yeah.
Wanaume waseme pale.
Sisi hatuna utaratibu kwa, naongelea kwa hapa Tanzania, hatuna utaratibu wa kufanya hizi DNA tests.
Kabisa.
Mtu ukienda kumwambia ili mradi kwamba mmeshakutana kimwili, ukienda kumwambia kwamba hii ni ya kwako, itakuwa tu ya kwako.
Yako.
Anakubali.
Hata kama ana doubts zake, itakuwa tu ya kwako. Hatuna kabisa utaratibu. Watu hawajui hata wapi unaenda kufanyia hiyo DNA test au nini. Kwa hiyo watu wako wengi sana ambao wamesingiziwa watoto. So many hapo kaa jifikirie hivi yule wangu, watu wanaangalia sura tu, msubiri akizaliwa ana nini ambacho kina resemble kwetu, unajua?
Anafanana na nini?
Akiangalia akiona vitu vinaenda, unajua ana kama vijaenda labda ana doubts, ataendelea kuwa na doubts zake, lakini yani uoga wengi huwa hawaingii deep kusema kwamba akafanya ma DNA kwa hapa kwetu.
Na kama vijaenda na ni wa kwake.
Kusema kweli DNA zenyewe zimekuja juzi tu hapo, sio kwamba zilikuwepo muda mrefu.
Na si ni pesa kwenda kupima.
Kwa hiyo ni pesa ndio, sio ndo nasema sio kwamba zilikuwepo muda mrefu.
Sasa ndo mtu anafikiria hiyo pesa.
Yani DNA imekuja maybe 10 years ago ndo tumeanza kusikia kwamba kuna vipimo hivi vya DNA. I don't know, lakini mimi nilianza kusikia kama miaka 10 hivi imepita ndo hivyo vipimo. Na mpaka sasa hivi sio watu wengi ambao wanaenda kufanya hizo DNA. Kwa hiyo kubambikiziana na yani wewe mimi ni kwa mfano kama tushakutana, mimi nikija kukwambia ninayo ya kwako, itabidi tu ukubali kwamba ni ya kwako.
Ukubali
Kama kuna wengine wanasepa wanakimbia poa, lakini yani ndo hivyo, sio kwamba yani kungekuwa na uwezo wa wanaume kuweza kubaini for a fact kwamba when mwanamke akija kumwambia hii mimba ni yake, hata kama wako kwenye ndoa, then I say tungeathirika sana.
sana.
Yaani hapa mjini sijui ingekuwaje. Yaani tungeathirika sana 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 sana. Kwa sababu kuna mtu alisema kwamba kuna watu, yani mtu alisema hivi wewe huyo mtu naweza ni baba yako, ndio baba yako. Maana mama yako it's evident, yes, it's evident mama yako ameonekana amekubeba, amejifungua mama yako nini. Lakini baba yako, unajua kweli huyo ndo baba yako. Unajua kuna wengi hapa, wengi wetu familia nyingi sana zitavunjika kama ma DNA yakija hapa, tuseme ukubwa ni huu, tuende kupima ma DNA na wazazi
Kuna kuwaga na swali hapa.
Utakuta umetembea na ndugu yako humo humo.
wetu. Na mwenzangu yes, na wazazi wetu tuanze kuanza kupima ma DNA sasa hivi ukubwani huu.
Jamani.
Yesu wangu, familia zitavunjika.
Najikuta hatuna baba.
But having said that, kuna vitu vya msingi tulikuwa na topic hapa tukasema kwamba vitu gani ambavyo huwezi kumwambia mpenzi wako na vipi ambavyo unaweza kumwambia mpenzi. So it's more similar, yeah, kama hivi vitu gani vya msingi ambavyo huwezi kumwambia mpenzi wako.
Yeah.
Kwa mfano mimi nitatoa mfano. Kwa mfano mimi na hii nimeikuta kwenye Asdada swali la mtu kwa mfano let's say mimi nafanya kazi sehemu ambayo naipenda sana hiyo kazi yangu, alafu labda nikatongozwa na bosi kwenye ile sehemu. Kusema kweli mimi sitamwambia mpenzi wangu.
Hata mimi mwenyewe sitamwambia, tuseme tu ule ukweli. Sio kwamba
Sitamwambia kabisa. Kwa sababu naomba nikwambie, mimi nina rafiki yangu ambaye alikuwaga anatembea na mke wake alikuwa anatembea na bosi. Na huyo alifanya vurugu, alienda kufanya vurugu, alienda kufanya vurugu, alienda kufanya vurugu. Moja alimuita huyo bosi akamwambia kwa sababu naomba tuonane. Sasa bosi anajua kwa sababu ni mume wa rafiki yangu.
ngoja niende.
Akaenda akamwambia, akaweka panga kwanza hapo pembeni. Vurugu. Sasa uzuri ni kwamba yule bosi naye alikuwa amemuelewa sana mke wa jamaa. Kwa yule bosi naye sana mimi simuachi. Yaani unajua simuachi na kazi simuachishi. Sijui unaelewa.
Na anapokea.
Bosi naye kang'ang'ania. So what I'm trying to say ni kwamba kama nafanya kazi sehemu na kazi naipenda, let's say labda bosi naona ana nani, kusema kweli mtu wangu wa karibu sitamwambia kwa sababu nitamfanya awe very uncomfortable na anaweza akafanya kitu kibaya, anaweza kufanya kitu kibaya na ile kazi na kila saa maana unaenda kazini every day, right?
Na atakuwa hakuamini.
Hata kuwa na amani wewe unaenda kazini kule. Kwa sababu gani? Kuna bosi, na bosi ndo ambaye anakutaka wewe na anajua kabisa huyu bosi anamtaka huyu hapa, afu huyu ni unaelewa? Yani kwamba hata kuwa na amani inaweza ikampelekea akafanya vitu vya ajabu sana kazini. So iko one of the things ambayo nitakaa nayo kimya, nitajaribu kudeal nayo. Kama na mimi labda nitakuwa nimemuelewa bosi, tutajuana huko huko. Kama nitakuwa simtaki bosi basi ya, lakini kumwambia mtu wangu huku, hapana.
Kimya kimya.
One of the things ambazo sitamwambia. Lakini kingine ambacho jamani,
Haya mambo makubwa haya.
ambacho ni cha msingi kusema kweli, ambacho inaweza ikapelekea kumficha mwenza wako kwa kweli, kama na hii this is very debatable though, yani hii ni kitu kikubwa sana, inategemea na mtu wako yukoje. Kwa mfano, let's say mko kwenye mahusiano alafu ukapata gonjwa fulani kubwa. Sasa hilo gonjwa unaweza vitu viwili ukafanya. Kama unamwamini huyu ni mtu wako wa kumwamini, this is me, huyu ni mimi Boke, siwaambii watu wengine mfanye, mimi ni mimi. Kama huyu mtu ule naye unamjua kabisa ni mtu wako ana, yani ya like unaweza ukamwambia mkaendelea kuwa pamoja, hata kama muendelee kuwa pamoja, lakini akaweza kukuhifadhia kile kitu, labda ukajaribu kuto kumwambukiza na nini, I can do that. Lakini mtu ambaye unamwambia kwanza anakudrop, anakuacha, na on top of that anaenda kukutangazia kwa nini kakuacha.
Oho.
Kwenye hilo swala hamna kumwamini mtu hata kama nimemshiba damdamu.
Mwanangu, sisemi, sikwambii
Unaweza ukamwona kweli huyu anaweza kanitunzia siri. Mwisho wa siku huyo huyo ndo akaja akakutangaza. Huyo huyo.
kwa watu. True, true, true. So kwa hiko hapo mimi kusema kweli simwambii.
Haya. Haya yalikuwa maoni yetu sisi.